Kufika hapa katika ibada ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametutendea, kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa ushindi mkubwa wa mtoto wetu President William Samoei Ruto, kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa uchaguzi wa amani, na baada ya uchaguzi kuisha, kila mtu kuendelea na maisha yake bila furugu, bila fujo, bila kelele. Tunamwambia Mwenyezi Mungu asante sana. Nimefika hapa na salamu nyingi sana kutoka kwa kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais wetu ametembea katika nchi ya Uganda na baadaye ataelekea Tanzania katika kazi rasmi ya kitaifa, katika harakati zake za kutafuta ujirani mwema na kutafuta rasilimali za kuleta hapa nchini kurekebisha uchumi wetu, ndio kila mtu akuwe na pesa mfukoni. Kwa hivyo amenituma na salamu nyingi sana hapa nyumbani, na akanieleza ya kwamba nimwambie anampenda na anaombea nyinyi kila siku. Ningetaka pia niseme asante sana kwa kanisa letu, makanisa wale wote wamekutanisha sisi hapa kwa kupanga sherehe hii. Mambo ya shukurani ni ya maana sana, na ukweli usemwe ni kwamba Rais William Ruto hangefika Ikulu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Matatizo aliyewekewa hapo mbele na vitisho na mateso na madharau ni mkono wa Bwana, na Mungu alionekania sisi, na sisi tuliona Mungu alikuja bila kutumana, kwa sababu yale binadamu walikuwa wamepanga, sisi kama binadamu hatungewahi. Kwa hivyo William Ruto na mimi na timu yetu yote na Wakenya tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na tunasema ya kwamba jina lake litukuzwe. Na sisi tulikuwa pale, mambo imekuwa makali sana, tumewindwa kama wanyama. Huyu William Ruto alidhulumiwa na kuteswa, kukosewa heshima, kuangaishwa. Saa ingine tulikuwa tunakaa na yeye tumejikuna jioni, tunauliza tutafanya nini? Anatuambia muamini Mwenyezi Mungu. Na alitutia imani kwa sababu alitukumbusha iko Mwenyezi Mungu, na mwishowe Mungu akatuonekania kupitia Wakenya tukafaulu. Na waleo tukiongea, kijana ambaye alikuwa anauza kuku, mtoto wa kawaida, ndio rais wa Jamhuri wa Kenya. Na tunasema Mungu aitwe Mungu, kwa sababu ingekuwa ni yale binadamu alikuwa amepanga, William Ruto angekuwa hapa Sugoi. Mimi nilikuwa nimepangiwa niende pale Kamiti, lakini Mungu aitwe Mungu. Kwa hivyo sisi tuko na shukurani sana watu wa hapa kwetu Uasin Gishu. Mimi niko na shukurani sana kubwa kwenu kwa vile mlijitokeza kwa wingi kumpigia William Ruto kura na mimi. Asanteni sana kutoka kwa roho yangu ndani, narudia tena, asanteni sana. Na kwa niaba ya mimi binafsi pia niseme asante kwa kuniandika kazi, nimepata mshahara, asanteni. Pia mimi ningetaka nichukue nafasi hii nikiwa hapa Bonde la Ufa, niwashukuru sana watu ya Bonde la Ufa, hasa jamii ya Wakalenjin, kwa sababu nyinyi siasa yenu iko juu sana. Nyinyi muko mbele kama mfuko ya shati. Ni ile kwa football inasemekana unamuonea 18. Ile jama ilipangwa hapa kuanzia 2018 kumhujumu William Ruto na kumtesa, ilikuwa ya kuchokoza nyinyi mtoe fujo, Ndio siasa yake iharibike pale kwa Mlima Kenya. Lakini mkakuwa nyinyi ni watu werevu, hata akifanyiwa nini mnanyamaza, na mlifanya vizuri, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mtego. Wakapanga pale, wakamnyang'anya mamlaka yake yote, ndio mkasirike, mkanyamaza. Wakaenda pale wakamnyang'anya askari, mkanyamaza. Wakaenda pale Mombasa kwa nyumba yake, wakafukuza Mama Rachel na watoto na nguo yake wakatupa nje, mkanyamaza. Wakaenda, amepewa ndege kwenda likizo kupumzika, Mama Rachel na watoto wakiwa kwa ndege wakatolewa vitu yao ikawekwa kwa rami, mkanyamaza. Akaenda pale kwa ofisi, magari yake haijawekwa mafuta miaka 4, amekuwa akiweka na pesa yake. Hata chai alikuwa ananunua. Kama kuna kiongozi katika taifa la Kenya ameteswa ni William Samoei Ruto, lakini yeye ako na roho kubwa, alivumilia akakuwa mtulivu, na nyinyi wafuasi wake hapa nyumbani mukakuwa waungwana, mukakuwa werevu, mukaweka amani, mukapendana na kila mtu, ndio tukapita hiyo mitego yote ilikuwa imewekwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Uasin Gishu, watu ya hapa Bonde la Ufa, nashukuru nyinyi kwa ujasiri wenu kisiasa, kwamba mitego yote iliwekewa William Ruto na nyinyi mliruka yote moja kwa moja mpaka tukapata ushindi.